Baadhi ya maafisa katika halmashauri mbalimbali za mkoa wa Geita wanashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya kupokea rushwa pamoja na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Akisoma taarifa ya robo ya mwaka wa 2022, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix amesema mpaka sasa wanawashikilia maafisa kadhaa wa serikali akiwemo askari wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Juma Manyama anayefanya kazi wilayani Mbogwe kwa kuomba rushwa ya kiasi cha shilingi 42,000 pamoja na mwenzake. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Furujensi.
Katika kesi ya pili ilimhusu Lazaro Joseph Kasiga, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Butinze wilayani Bukombe. Ameshtakiwa kwa kuomba na kupokea rushwa shilingi 100,000 kutoka kwa mwananchi aitwaye Malimi Kadilana Magoe ili asimfikishe katika kituo cha polisi kwa tuhuma zilizokuwa zinamkabili. Kesi ya tatu ilimhusu Maulidi Masudi Kayege, huyu ni afisa mtendaji wa kijiji cha Lulembela katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, pamoja na askari polisi aitwaye Juma Julius Manyama, huyu ni police constable wilayani Mbogwe, ambao wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa shilingi 42,000 kutoka kwa mwananchi aitwaye Mambo Nixon Marendeja ili wasimchukulie hatua kwa kosa aliyokuwa nao la kusafirisha mbao bila vibali halali. Na kesi ya nne inamhusu Abel George Hau, huyu ni afisa tehama katika halmashauri ya wilaya Nyang'hwale, na kosa linalomkabili ni kuwasilisha nyaraka za uongo kwa mwajiri kudai posho za safari huku safari hizo hajafanya. Anaendelea kujibu mashtaka yake katika mahakama ya wilaya ya Geita.